Taarifa ya awali ya majeraha ya Pacome nilikwambia alipata shida ya goti. Kwa sasa hivi communication yetu na national team itahusu majeraha. Watuambia wao, bwana, tumempatia tiba hii na hii na hii, huyu mtu yuko ready kuendelea. Hii na hii na hii, huyu mtu atakuwa nje kwa wiki 1, 2, 3, 4 itakavyoandikwa. Kwa sisi tunasubiri sasa hivi kutoka. Nitakuwa nasikiliza, ukichambua napiga simu. Tujadili mimi na wewe, nakwambia wachezaji 6 mpaka 7 wa Yanga, au kama kuna mchambuzi amekuja hapa aje live tufungue mjadala hapa. 6 mpaka 7 wa Yanga wanaanza kikosi cha kwanza cha Mamelodi Sundowns.
Taarifa ya
Awali ya majeraha ya Pacome nilikwambia alipata shida ya goti. Unaelewa? Yaani hata hizi ripoti za daktari before huja kwenda ku declare kwamba atakuwa nje muda gani, kwanza una identify tatizo. Alafu mnakwenda sasa kwenye process ya pili ya kuangalia matibabu yake. Yaani zile option za kumtibu ziko vipi. Anaweza akawahi au anaweza asiwahi kwa muda ambao daktari anautaka. Kwa wakati tunaingia kwenye phase hiyo, ndio call up ya national team ikaja. Daktari wetu akawasiliana na mtendaji mkuu, tukawasiliana na Ivory Coast. Huyu mchezaji, alafu kwanza Pacome kuitwa national team ya Ivory Coast mmenyamaza. Nilisahau bwana. Kipindi kile AFCON inapigwa tunawaambia hawa wana miss kitu. Japo wanashinda hawa kuna kitu wanakikosa. Mkanijia juu mapanga hivi. Wewe hujui mpira wewe. Huyo. Na tumwambia huyu mtu ana shida, lakini wamesema aje. Pacome aje hivyo hivyo. Yaani tungewaambia Pacome mguu mmoja upo, aje hivyo hivyo tampa mwingine huku. Wametuambia bwana huyu bwana aje huku, pia tuna madaktari wetu watamtazama. Ni very positive kaka. Yaani ukiona mchezaji, nyie mmemwona Mohamed Salah alipokuwa treatment yake, yaani hiyo level inakuonyesha kwamba huyu mtu ni muhimu kiasi gani na mipango ya kocha anamhitaji wa kiasi gani. Kwa hiyo anataka naye akajiridhishe na wao waweke effort yao pale. Sio, naelewa ndugu yangu Ukwaju eh? Kwa taarifa ya awali ilituambia amepata shida kwenye goti. Wakati tukienda kwenye matibabu yake kujua atakaa nje kwa muda gani, akaitwa na national team. Kwa sasa hivi communication yetu na national team itahusu majeraha. Watuambia wao, bwana, tumempatia tiba hii na hii na hii, huyu mtu yuko ready kuendelea. Hii na hii na hii, huyu mtu atakuwa nje kwa wiki 1, 2, 3, 4 itakavyoandikwa. Kwa sisi tunasubiri sasa hivi kutoka kwako. Usiwe na wasiwasi bwana Ukwaju. Usiwe na wasiwasi kabisa. Kama shida yako bleach, Azizi bleach ipo. Tukakubaliana kama Young Africans. Ni kweli ni mechi kubwa zaidi barani Afrika, ni mechi ambayo kila mtu anamnayo, ni mechi ambayo watu wengi wanatamani kuja kuiona. Sisi tukasema hii ni club ya wananchi. Tusiitumie mechi hii sasa kumaliza matatizo yetu, tukawaumiza wananchi. Hii ni mechi ya wananchi na tuwape wananchi mechi yao. Tusitumie mechi hii kwenda kumaliza shida zetu za kuiendesha club, tukawanyima watu haki yao ya kuja kuenjoy mechi kubwa ya robo finali. Tukawanyima wananchi kiu yao ya kutimiza ndoto zao za kwenda kuishuhudia mechi kubwa zaidi barani Afrika pale Benjamin Mkapa. Rais wa klabu ya Young Africans, kamati yake ya utendaji wakakubaliana VIP A iwe 30,000, B iwe 20,000, C iwe 10,000 na mzunguko iwe bure. Narudia kuwatangazia 30,000 kwa VIP A, 20,000 kwa VIP B, 10,000 kwa VIP C na mzunguko ni bure. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi inshallah tarehe 30. Tunawakaribisha kuja kuishangilia klabu inayoitwa Young Africans Sports Club. Tunawakaribisha kuja kutafuta heshima ya mpira wa nchi hii. Mafanikio ya Yanga kwenye mchezo huu hayatakuwa sifa tu kwa Yanga peke yake. Mafanikio ya Yanga kwenye mchezo huu ni sifa pia kwa taifa letu.
Ni sifa pia kwa mpira wetu na ligi yetu kwa ujumla. Mmeona jitihada mbalimbali zinazofanywa na viongozi wa serikali, mmeona jitihada mbalimbali zinazofanywa na viongozi wa mpira, TFF, bodi ya ligi na stakeholders wengine. Lengo lao kubwa ni kutafuta heshima ya Tanzania kwenye ramani ya mpira barani Afrika. Na hiyo heshima inawekwa na sisi wa Tanzania wote. Uongozi wa Young Africans, nimetoka kuwaambia hapa, ungekuwa ni watu wa tamaa tamaa, watu wa kuchungulia fursa, wangepiga viingilio hapa, tungetafutana. Lakini kwa sababu na wao interest ya nchi ipo kwenye vifua vyao, wanatambua uwepo wa Watanzania pale Benjamin Mkapa kwa wingi wake utakwenda kuongeza chachu ya wachezaji wetu kupambana kupata matokeo mazuri. Wakaamua kuacha hiyo interest ya fedha na kuamua kuchagua mpira ushinde kwa watu waje wengi kuishabikia Young Africans. Hii ni fursa adhimu tumeipata ndugu zangu wa Tanzania. Kuiona mechi ya Yanga na Mamelodi thamani yake ni kubwa, lakini kwa sababu ya upekee huo uongozi umeamua mzunguko ambako wanaingia watu wengi zaidi kuwe bure. Kwa hiyo tujiandae mapema iwezekanavyo. Hicho kiasi ambacho ungekitumia kulipia kiingilio kiandae kwa ajili ya usafiri wako. Hicho kiasi ambacho ungekitumia labda 5,000 yako ulipie mzunguko, nenda kaandae ubwabwa wa sikukuu. Sisi tunataka we uje Benjamin Mkapa Jumamosi, focus yako iwe kwenye mechi tu. Familia uhakika wa kula ubwabwa wa Pasaka upo. Kwa ndugu zangu na mimi ambao tunakuja mzunguko, tusipoteze hii fursa. Na kwa wana Yanga, uongozi ulisema hii ni mechi ya wananchi. Tunawaomba ambao mnasafiri kutoka mikoa mbalimbali muwai, mageti tutayafungua mapema iwezekanavyo. Muwai Benjamin Mkapa Jumamosi, kwa sababu wanachokwenda kukifanya wachezaji wetu, mwisho wa siku tunaokwenda kufurahi zaidi ni sisi. Kwa sisi twende tukawatengenezee wachezaji hamasa ili watufurahishe zaidi baada ya dakika 90. Nimezungumza na wanayanga na narudia kuzungumza hapa leo rasmi kwenye press conference. Kwenye mechi hii sijui labda yupo mniambie, sijasikia mchambuzi hata mmoja akitoa chance za Yanga, sio kumtoa hata kumfunga Mamelodi Benjamin Mkapa. Waandishi wanakuwa 50-50 hivi, wanaisifia Mamelodi afu akija kwa Yanga wanasema lakini mpira unadunda. Yaani wanaisifia Mamelodi, ikija hoja ya Yanga lakini mpira wa matokeo matatu bwana. Niwaambie wana Yanga, sisi tunaijua timu yetu kuliko mtu mwingine yoyote yule nchi hii. Sisi wana Yanga tunaijua timu yetu kuliko mtu mwingine yoyote yule. Na sisi wana Yanga tunaamini tunakwenda kushinda mchezo. Tunakwenda kushinda kwa matokeo mazuri Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Hii tunaliamini sisi wana Yanga 100% na halina doubt kwenye vifua vyetu. Tunaliamini kwa sababu A, tunaamini quality ya benchi letu la ufundi, B, tunaamini standard ambayo wako nayo wachezaji wetu sasa hivi. Juzi niliwapa challenge ndugu zangu waandishi wa habari. Bahati mbaya hakuna, nilikuwa kwenye space moja ya Twitter na sikuona mtu akinijibu pale. Niliwaambia zamani miaka 10 20 iliyopita huko, ungeambiwa chukua kikosi cha Mamelodi Sundowns na cha Yanga alafu tengeneza combine yao, pengine ungepata shida kuingiza mchezaji wa Yanga au ungeingiza mmoja. Lakini sasa hivi 6 mpaka 7 wa Yanga wanacheza Mamelodi Sundowns. Sasa hivi kikosi cha Young Africans 6 mpaka 7 wanacheza first 11 ya Mamelodi Sundowns.
Yaani ukiamua utengeneze combine ya Young Africans na Mamelodi 6 mpaka 7. Kama wewe ni Muislamu safi, Mkristo safi, unaweza 50 kwa 50. We have quality jamani. Hii timu Yanga kwa sababu iko Tanzania hapa ni kama mmeizoea hivi. Lakini Yanga hii ndio ingekuwa inatoka labda Kongo hapo. La haula wala quwwata. Ingeandikwa, ingechambuliwa. Lakini tuko nayo hapa Jangwani jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo mnaona kama kawaida. Lakini Yanga quality yake sasa hivi iko mbali, ndio ukweli huo. Hii nimewapa assignment, najua mtaenda kuchambua, kachambua nitakuwa nasikiliza. Ukichambua napiga simu. Tujadili mimi na wewe, nakwambia wachezaji 6 mpaka 7 wa Yanga, au kama kuna mchambuzi amekuja hapa aje live tufungue mjadala hapa. 6 mpaka 7 wa Yanga wanaanza kikosi cha kwanza cha Mamelodi Sundowns. Ni fact. Weka wake wewe niweke wangu tujadili. Kipa Mamelodi yule kacheza sijui nini Diarra. Yaani wewe tunapiga na sio hoja zetu. Beki ile yao. Yaani usisahau unapomsifia wa Mamelodi, kumbuka hiyo namba Yanga anacheza nani? Sasa Mamelodi wa mtu kutoka Colombia, midfielder dambu dambu. Sisi tuna profesa, tunaye Stephane Aziz Ki. Vipi? Mbona usemi? Wewe unaangania tu Colombia, yaani rangi ishakuchanganya. Colombia ananyumbulika, nyumbulika. Sisi 6 mpaka 7 wa Yanga wanaanza first 11 ya Mamelodi Sundowns. Fact, na sio siasa, ni fact. Niko tayari kujadiliana na mtu yeyote yule. Kama yupo hapa aje mbele hapa. Watanzania tuanzishe mjadala. Yeyote anaibisha aje hapa. Tuzungumze quality yetu na quality ya Mamelodi, tuanzishe mjadala hapa. Sisi Yanga tunaamini tunamfunga Mamelodi na hatutaki opinion zenu.
Hatujasikia komenti ya waziri ambayo alizungumzia kuhusiana na uvaaji wa jezi. Unajua kuna mechi mbili, kuna mechi ya Simba ambayo itatangulia kwa maana ya tarehe 29. Waziri alisema hataki kuona kitu ambacho mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba walikuwa na taratibu hizo kipindi cha nyuma ya kuvaa jezi za timu pinzani. Lakini jana afisa habari wa Simba Ahmed Ally kwa upande wake aliweka msimamo wake na kuambia mashabiki kwamba kwa upande wao hawako tayari kufanya yale mambo ya kishamba. Sasa tunataka kusikia pia kwa upande wa Yanga, na wewe ukiwa afisa habari wa Yanga, mna msimamo gani juu ya mashabiki, kwa sababu ndio kauli pia ya Yanga kuambia mashabiki?
Sawa. Swali lingine au nijibu kwanza hili? Jibu kwanza, eh? Sawa. Iliyotolewa ni kauli ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, mzee wetu Damas Ndumbaro. Kwetu tunakwenda kwenye utekelezaji. Sisi kama stakeholders wa football, inachotuelekeza wizara, sisi hatuna room ya kuweka comment au opinion yetu. Tunakwenda kwenye utekelezaji. Na ndio maana mwanzo nikawaambia ushindi wa Yanga sio ushindi wenye sifa kwa club peke yake, ni ushindi wenye sifa na kwa taifa letu la Tanzania kwa ujumla.